Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sasa stori kubwa ambayo tunaenda kuizungumzia kwa muda huu ni mwendelezo kuhusiana na stori ambayo inamhusia mchezaji Prince Dube. Mchezaji huyu ambaye anakipiga kwenye klabu ya Azam FC, tunajua kwamba kwa mujibu wa klabu yake mchezaji huyu bado ana mkataba wa miaka 2.5, na ambao mkataba huo kwa sababu Azam hawana hiana, mara baada ya mchezaji huyo kupeleka barua ya kutaka kuvunja mkataba wake, klabu ya Azam walitumia ungwana, na tunajua mara nyingi kampuni za Azam kwenye biashara huwa hawataki maneno mengi, na wao pia hawataki kuchafua brand yao kwa sababu brand yao ni kubwa. Wao walimwambia mchezaji apeleke takriban milioni 736. Sasa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na waandishi wa habari kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba thamani hiyo ambayo klabu ya Azam wanataka kuiweka kwa Prince Dube hana thamani hiyo, na inawezekana tukawaona Azam kwamba labda wanakomoa, lakini ni kutokana kwa namna mchezaji anavyotaka kuondoka. Labda kama angeweza kuishauri hiyo timu ambayo inamhitaji Prince Dube ikapeleka ofa Azam, sidhani kama ingeweza kufika takriban milioni 736 ambazo mchezaji huyo anazitaka. Sasa kwa taarifa, mara baada ya mchezaji huyu kuweza kurudisha pesa ambazo na kila kitu ambacho alikuwa anapewa na Azam, tunazungumzia nyumba, gari na kila kitu cha Azam FC, kwamba ili aweze kuwa huru. Tayari habari za mjini zinazungumza kwamba mchezaji huyu kashapewa nyumba kubwa ya kifahari, na issue inakuwa kama vile ilivyokuwa kwa Faisal. Yaani issue ya Prince Dube haina utofauti na ile issue ambayo ilikuwepo ya Faisal kipindi anataka kuondoka klabu ya Dar es Salaam Young Africa na kutaka kujiunga au kuweza kutaka kuwa huru kabla ya Azam hawajapeleka ofa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na Prince Dube imekuwa ni hivyo hivyo, na yeye ameweza kurudisha vifaa, lakini mwisho wa siku pia inasemekana amepewa nyumba ya kifahari. Lakini story kubwa ambayo imekuja, Prince Dube alipeleka ofa mwanzo ambayo Azam waliweza kukataa, ilikuwa takriban milioni 300. Akaongeza ikafika milioni 300, 500. Azam FC nao pia wakagoma hiyo pesa, wao Azam wameng'ang'ania kwamba wanataka milioni 736. Na ni kwa nini wanataka hii? Kwa sababu mchezaji mwenyewe ameforce kuondoka ndani ya kikosi hicho na hakuna klabu ambayo inamhitaji. Kwa hiyo wanahisi na Azam wanajua kabisa kuna timu ambayo inataka kuchezea huo mchezo. Kwa hiyo na ndio maana labda wamekomaa kwenye kiasi hicho cha milioni 736. Lakini kwa tetesi ambazo tumezipata mara baada ya Azam kuweza kutaja ofa hiyo ya mchezaji, klabu ya Al Hilal ambayo inafundishwa na kocha Florent Ibenge, wao inasemekana wamepeleka ofa ya kumhitaji mchezaji huyo Prince Mfalme Dube. Inasemekana ofa ya kwanza ilikuwa takriban dola 200,000 ambazo walipeleka ndani ya kikosi cha Azam. Ndio kizungumzia dola 200,000 inakuja takriban milioni 400 something kuelekea 500 ambazo klabu ya Al Hilal kutoka nchini Sudan waliweza kupeleka ndani ya Azam FC kumhitaji mchezaji huyu Prince Mfalme Dube, lakini Azam FC wao wamegoma kuweza kuchukua hizo pesa, wanahitaji pesa ziweze kuongezwa. Lakini kwa mujibu wa chanzo kutoka ndani ya karibu na mchezaji Prince Dube kwamba mchezaji huyo pia amegoma kutaka kujiunga na klabu ya Al Hilal. Yeye anasema kwamba anataka kuwa huru na hataki kujiunga na timu yoyote, ila kikubwa yeye anachokitafuta ni kuwa huru, kwa hataki kuuzwa. Kwa labda ni kweli kuna timu ambazo zinamhitaji mchezaji huyu Prince Mfalme Dube, na ndio maana inampa kiburi kwa hivi sasa, na ndio maana anaamua anachokitaka. Na kwa nini Al Hilal wapeleke ofa kama anasema Azam ampafai afu aikatae? Na taarifa ambazo zinazungumzwa ni kwamba mchezaji huyu yeye anang'ang'ania kutaka kwenda ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ndio timu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kuhitaji sahihi yake, na watu wanarelate kutokana na issue ya Fei Toto ambaye aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwenda Azam kwa issue kama hii ya Prince Dube ambayo imeweza kutokea. Kwa hiyo na ndio maana watu wanasema labda Prince Dube hata hii ofa ya Al Hilal ameigomea ni kutokana anahitaji kusalia Bongo, hataki kwenda sehemu nyingine. Na tunajua kiuhalisia Sudani nako ni changamoto, machafuko ambayo huwa yanaendelea nchini huko. Kwa hiyo inawezekana Prince Mfalme Dube anataka kuendelea kubaki Bongo, na klabu ambayo anahitaji hatujajua, labda inawezekana ikawa EF, ikawa Simba Sports Club au Dar es Salaam Young Africa. Na Yanga wanahusishwa ni kutokana na issue hiyo ambayo ilitokea mwanzo, na tunajua kumekuwa na misuguano kati ya Azam na Yanga kwenye masuala ya usajili ya kushawishi wachezaji kuweza kuondoka. Tunakumbuka hata kipindi kile Azam walipoweza kumchukua mchezaji Mrisho Ngassa akaja kwenye kikosi chao, lakini pia alivyoondoka ndani ya kikosi hicho Tuliona kulikuwa na mastori ambayo yalikuwa sio mazuri. Kwa mfuatiliaji wa Home of Sports, sisi tutaendelea kufuatilia stories hizi kuhusiana na mchezaji huyu Prince Mfalme Dube, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na tunajua jana aliweza kuzungumza maneno mengi sana, mfano Prince Dube akazungumza viongozi wa Azam kwamba hawana malengo, kwa viongozi wa Azam ni mashabiki wa Simba na Yanga, kwa ndio maana anahisi klabu hii haiwezi kupata mafanikio. Aliamini kwamba akija ndani ya kikosi cha Azam FC ataweza kupata mafanikio, lakini kwa namna inavyoendeshwa kwamba ni uongo Azam kupata mafanikio kwa sababu wana mapenzi na vilabu hivi vikubwa. Asante kwa kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo.